Hiyo mafuta imefika 206. Halo, imeongezwa na ile 40 bob tumekuwa tukisikia tu ikiongelewa hapa, ile 40 bob, ile 40 bob. Hiyo 40 bob nasikia ni ya Morio. Morio fulani ndo anaweka kwa pori 40 bob per liter, 40 bob per liter. Halo. Tano fresh ama tano tena, 10 bila break, eh? Two term. Tuendelee. Mtaamuka.
So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda, fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi? Wewe hujali.
Riggy G alijuaje mafuta itapanda na 40 bob? Alijuaje? Na ako nje ya serikali. Anyone mwenye ako kwa government, even the energy CS Wandayi hakutuambia mafuta itapanda na 40 bob, but Riggy G alituambia. Watu wakasema, oh, huu ni wa Munyoro anapenda fitina. He told us almost 2 weeks back. Na jana mafuta kweli imepanda na 40 bob. Diesel, petroli 28 bob. Riggy G alijuaje?
Wale jamaa wengine mpango tumewauliza hawana, sera tumewauliza hawana, ajenda tumewauliza hawana, maono tumewauliza hawana. Ati wako na matusi, wako na ukabila, wako na chuki na kuitana majina. Mimi na
Wakikuyu naona mmeongezewa mafuta. Mafuta imeongezewa na yule expert, mtu ambaye ako na agenda, mtu ambaye ako na maono, mtu ambaye ako na plan, mtu ambaye ni sharp, rais wa Kenya pamoja na expert wake yule aliletewa. Na cha kuhuzunisha ni kwamba mafuta imeongezewa tu hapa mlimani, hapa kwa wakabila, hapa kwa watu wa one term ambao hawataki serikali ambayo iko na maono na agenda. Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba mafuta haijaongezewa kule Nyanza. Pale kwa Wajaluo mafuta inatoka 150. Pale kwa Nandi mafuta wananunua 149.50 cents. Mafuta imeongezewa tu hapa. Kutoka kesho mafuta ni 206 hapa Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, pale Nyandarua na kadhalika kwa Wakikuyu. Wacha tuendelee kuteseka. Tuko na rais ambaye ako na agenda na maono. Wale wengine ambao ni opposition ni planless, ni agendaless, hawana akili, ni wajinga. Oh my God.
Kwa hivyo nyinyi watu ambao mko serikali, sisi tunawapea mawaidha free. Mchukue, msipochukua, hata msipochukua leo, wiki haitaisha kama hamjafanya kile Wakenya wanasema. Ya kwamba msiambie Wakenya tu story ya Iran kabla hamjapeana subsidy, kabla kodi ya VAT ya mafuta haijapelekwa chini ama kuondolewa kabisa, na kabla waziri wa transport haja reduce fuel levy. Tafadhali mchukue ujumbe haraka haraka, na kwa sababu mna consult, ni vizuri mjue Wakenya wamesema hivyo. Mkiconsult nyinyi watu wa serikali mkiwa na suti kwa maofisi, mjue consultation ya Wakenya inaendelea. Na consultation ya Wakenya ni kwamba msituambie mambo ya kuongeza mafuta bei kabla hamjaweka subsidy, na kama hamjaondoa kodi ya mafuta ya VAT, na kama hamjateremsha fuel levy.
Saa 6 imefika mtu wangu, bei ya mafuta imepanda, ni mbaya. Petroli saa hii imepanda na 28 bob. Diesel sasa imepanda na 40 bob. Ni mbaya. Aka kadudu kangu haka. Nataka nianze kuipaka mafuta ya salad. Iendange tu, ni mbaya. Ama hata mwenye ako na pesa ya mafuta akuje aichukue. Nauza. Wenda tuweke mafuta, ni mbaya. Baradhuli.
Unaona ati mafuta imepotea kwa petrol station? Mafuta haijapotea. Mafuta iko Kenya. Hizi petrol stations zote ziko Kenya. Ile kitu ilifanyika na ndio maana wale watu walifutwa kazi.
Wakati waliproject kwamba ati kunaenda kuwa na shortage ya mafuta, William Ruto alikuwa anataka kucreate artificial shortage, kudanganyishia vita ya Iran na USA, so that aongeze mafuta by 40 shillings. Yes. Na alikuwa ameshanunua hiyo mafuta na ilikuwa imefika Mozambique, ship yake ilikuwa imefika Mozambique. So hawa ma CEOs na nini security advisory committee ikasema tukikosa mafuta hapa tutakwama. Ikasema kwamba watu watafute mafuta ambayo iko karibu. Hawa CEOs wakanunua mafuta ambayo ilikuwa inapita hapa Mombasa, wakasema acha tuokoe nchi, mafuta ingie. So hiyo mafuta ikiingia kwa nchi pamoja na ile mafuta ambayo ilikuwa, na mnajua nchi inanunua mafuta every month, inamaanisha kutakuwa na mafuta for the next 3 months, na ile ya William ya 40 bob ikikuja, bei itakuwa imesharudi chini na ataenda hasara. So ni vita zake za kisiasa anapiga, za kibiashara anapigana na hao watu wa mafuta. Ni mafuta yake ile yenye alikuwa amepanga aongeze na 40 bob.
Wangikuyu mkae mkijua huu jamaa wenu mwenye ako na agenda ameongeza bei ya mafuta. Ameongezea bei ya mafuta. Ameongeza bei ya mafuta kwa wakabila, kwa wale watu ambao wana akili, ameongeza bei. Just imagine watu wa two term hawatanunua mafuta yenye imeongezwa bei. Hawatanunua. As long as wao wana shout two term, wao watanunua hiyo mafuta yenye imeongezwa bei. Ni ya Wangikuyu, Wakamba, Wabaluya, Wamijikenda, lakini watu wa two term hawanunui hiyo mafuta. We, my Kenya, my dear country. Imeongozwa na yule mzee msomi kabisa. Yule ako na PhD. Ya miti. Ameongeza bei. Anafikiria watu wa two term hawatanunua mafuta. Na watu wa two term wanafikiria imeongezwa kwa watu wa one term. You are cooked. You are cooked. Anyway, si maneno na iko namna hiyo. Huyu mzee wenyu ako na agenda, amefanya namna hiyo. Na hakuna mahali mtampeleka. Hakuna mahali mtampeleka. Hebu sikiza hii video ya kitambo venye alikuwa anaongea, ujue ako na agenda.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei. Si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini. Ama ni aje? Ama ni aje? Wado.
Kumbe G2G deal ilikuwa goon to goon deal. Goons dealing with our lives matters fuel. Wanaongeza tu fuel hivyo. Do they know how that affects literally everything in our lives? Even how you buy milk. Kila kitu is about to change, you guys. You thought life was hard? Life is about to become harder. But guess what? Anaconda and his cronies are gonna be making money this season. Because hao wenyewe tu ndio kwa hii goon to goon deal ya mafuta. Walichill, mafuta shortage, unatembea petrol station unakosa mafuta, vitu zinaanza kustall all of a sudden, pa! EPRA wanakuja wanawaambia these are the new prices. 206 Kenya shillings per liter. Niko kadi je wewe, tupataneni Nakuru for the Linda Mwananchi rally on 19 this Sunday, unapologetically.
Tuta, tuta, tuta. Mafuta yenu ni 100, si wengine tukiuziwa 206, si ndio? Sada.
Now, when you're going to sleep, ukienda kulala ujue kesho asubuhi ukiamka, after today midnight, After today's midnight mafuta inaongezeka, petrol by 20 point something Kenyan shillings and diesel by 40 bob. 40 bob diesel na 20 bob petrol. Now, I don't know why EPRA fears to give Kenyans their new cost of fuel. Na tumesikia wase walikamatwa juu walipiga deal ya boss.
Yeah? Wakenya, you know, I keep on saying that Kenya's biggest problem is Kenyans themselves. Right now, corruption in this country imeenda to the highest levels. Anyway, sisi tumegojea kesho ifike. And because you know I love trouble. Oh, I love it when this regime suffers because they had the last regime suffering. Kuna mtu alikuwa deputy president last regime, alituambia mafuta ilipanda hivyo vyote sababu president wa that time alikuwa anafanya biashara at the expense of Kenyans. Sasa kesho nimegojea tuambie mbona yeye anafanya biashara at the expense of Kenyans. So as you wake up tomorrow after today midnight, that is 2 hours 13 minutes from now, mafuta inapanda bei. So unajua mafuta ikipanda bei, that means the cost of living inaenda kuwa high. Unga itaongezeka bei, mafuta ya kupika itaongezeka bei, everything becomes expensive. Kila kitu inaelekea kupanda. Kama economy ilikuwa imekufinya, hujafinywa bado, unaendelea kufinywa zaidi. And I love it, by the way. Personally, I love it because I want Kenyans to suffer until tutapata hii. Until tutapata nini? Kenyans will suffer. Kila kitu inaendelea. You know, the effect of high cost of fuel on the economy is very, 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 very big. Eh? So sisi tunagojea kesho. Mtu kama mimi, you know. You know. Sasa mimi kazi yangu inakuwaka kuwakumbusha the things that are happening today are things that has happened before. Mimi nimesikia Ndindi Nyoro akisema, si mimi nimesema, nimesikia akisema watu wenye walikamatwa juu ya deal za mafuta walikamatwa juu walifanya deal ya bosi. Kumaanisha mafuta imefichwa ndo ipandishwe bei. Hiyo nimesema nini? Ndio ipandishwe bei. Yes. So, najua nimeng'oa. One term. One term. Na kama hauna kura, endea kura msee. Na kama uko na kura, usikubali kuuza kura yako. Ayai.
The best way to know you are an idiot, a certified idiot, is to believe what Ruto and his government is saying. So, the increase in fuel prices is because of Iran US war. We blame them. Not because of what you saw with your own eyes. 2 weeks ago, Kenya Pipeline Company, we had the biggest scandal ever, over 12 billion, 12 billion. Watu wakashikwa, pesa zilikuwa zinatolewa kwao kwa nyumba. But you can't think that the increase in prices is to compensate hiyo 12 billion waliiba, pesa zilikuwa zinatolewa kwao kwa nyumba. Lakini sasa hiyo mambo ya na hiyo 12 billion scandal sasa imeisha hivyo kwa sababu mafuta imeongezwa. Sasa Wakenya they are happy, waende watoe pesa kwa mifuko yao waongeze. You people, you people. Nimekwambia ukijiangalia kwa kioo na uone like you have a way of supporting Ruto, just know that's how an idiot look like.
Ah, yes, finally, some good news from the government. Fuel prices have gone up. And this is not just a fuel increase. This is a PhD level policy intervention. You see, this is what happens when a country is run by very educated people and donated experts. You will now walk more and think before unnecessary trips. And therefore, national discipline achieved. And the genius doesn't stop there. This is economic stimulation. Transport goes up, food goes up, rent goes up, and pressure goes up. This is a perfect chain reaction, but Kenyans call it survival. And the fuel scandal, wachana na hiyo. No money was lost. People are simply mad. Anyway, I have heard that the Holy Spirit has already spoken, which is great. But just a small question. Has the Holy Spirit said anything about the fuel prices? Or we are only getting spiritual updates on elections? Anyway, let's not question so much. You are participating in a highly educated experiment, one painful liter at a time. Shida. Huwezi elewa. Huwezi.
Kama wewe ni online cab driver, kama wewe ni car owner na uko kwa hii online cab business, hebu kuja hapa teketeke na nataka ukimbie kwa comment section. Right now mafuta ishapanda, right? We have not had or received any communication from the cab companies, right? That is Uber, Little, Bolt, ah sorry, Bolt niliachanaga naye inabeba machokora. Uber, Little, Yego, Uber, Little, Yego, na maybe Faras na hizo zingine hawaja communicate kitu yoyote about any price adjustments and all that. At this particular point, mi nimekaa tu kwa hii gari, I'm really asking myself, how will I operate today? Because I cannot operate under the same same prices ama terms zenye nilikuwa na operate nazo jana na mafuta ya leo, right? Haiwezi, haiwezi. So personally, this is okay today, for today, from today moving onwards, as I wait, maybe I know there will be no communication from those companies. They have never, right? But now me from today niko tu hapa kwa gari nimeketi, na if I receive a request nitamwambia tu, naambia customer, sababu mimi I believe in communication. Nitaambia customer ni aje, nimeona unaenda pahali fulani. Rule number one, if you have any sort of discount hata ya 1 shilling, consider it null and void, right? Alafu that particular total amount yenye utalip umeonyesha kwa application, utaniongezea 20% of the total amount, right? If you are okay, na come na come, ukishaingia kwa gari unanilipa upfront. Kuna wakati nini zinaitwaje, cab zilikuwa zimegoma, mwanadada mwingine akanibega akaniambia, "Oh, kuja nipatie nibebe please, naenda job interview sijui nini." Nikamwambia siwezi kubeba na hiyo price because hata mimi na risk gari yangu. Wakati nilimfikisha hakunilipa hiyo pesa tulikuwa tumeagree, akamea pembe. So hizo tabia zenyu pia nyinyi clients. So today, na hii ni yangu tu personally, if you have any discount saa hii onwards, unless the companies adjust the prices, it is null and void. Number two, unaniongezea 20% of the total charges zenye zimekuonyesha kwa application. Number three, unanilipa upfront kabla nianzishe safari, ndio tukifika tu kule ni kushuka kushuka. Si tufike kule ukishaona watu ndio unaanza kuniletea drama, "No, he's trying to overcharge me, no nini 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 and all that." Hapana. But in the meantime, kama wewe ni online cab driver, hebu ingia hapo kwa comment section uniambie, hebu niambie, na hata wale wasee wa Zelo, wale wasee wa Zelo, hebu niambie, how are you people operating today, bearing in mind kwamba a liter is going for up to around 100 shillings plus, or 200 shillings, sorry, over 200 shillings plus. Hebu niambieni nyinyi mnaoperate aje leo? Thank you.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini.
So this is when Ruto alikuwa deputy president, Uhuru akiwa president. Akalaumu, shukisheni mafuta, wacheni kuangalia mimi, shukisheni mafuta. Sasa sahii yeye ni president. Na imagine hakuna deputy anamsumbua vile alikuwa anasumbua Uhuru. Deputy wake ako nyuma yake kama kivuli. Sasa Mr. President, hata wewe sasa shukisha mafuta. Shukisha. Kwa sababu ulipokuwa DP ulilaumu mwenzako. Sasa wewe pia shukisha now that you are president, na hata hakuna mtu anakusumbua, DP wako akusumbui. Shukisha mafuta. Shukisha.